على سيدنا محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين، وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصلي وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. ويقول عليه الصلاة والسلام: كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد حين أخذ الله مني الميثاق. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, hadha huwa Rasulullah. Na tulianza kumsoma wiki jana katika unwan inayozungumzia Rasulullah qabla khalqi Adam, mtume wa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam. Tukasema unwani hii kwa sura nyingine ama kwa jina lingine tuweza kuipatia jina ya awaliyatu Rasulillah, yani umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad, ama kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kabla ya kuumbwa chochote. Tukaishi katika nukta hiyo katika aya tano ambazo tulizungumza. Aya ya kwanza nikikumbuka ni aya inayotuamrisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukatolea dalili kwa aya hii kuonyesha kutangulia na kuweko na kuwa ni wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa chochote na kabla ya kuumbwa Adam alayhi salam. Katika natija ambayo tuliipata ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni al-awwalu la awwaliyata la, Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na hana kuanza kwake. Yani huwezi kusema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na alianza sasa hivi ana miaka bilioni 1, la, huwezi. Wa huwa al-awwal, yeye ndio wa kwanza Mwenyezi Mungu, la awwaliyata la. Wa huwa al-akhiru la nihayata la, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa mwisho, hana mkomo wake. Tayib, ikiwa Mwenyezi Mungu ni wa kwanza na hana kuanza kwake, ulama wa ilmu al-kalam ama ulama wa at-tauhid, ulama wa tauhid, wanazuoni wa ilmu ya tauhid watuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qadim, ni watango, yani ni wa zamani, hana mwanzo wake.
Katika sifa zake, katika matendo yake, katika majina yake, katika kila kitu chake. La hudutha lahu, hana kuzuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani af'aluhu si haditha, wala kalamuhu si haditha, wala awsafuhu si haditha. Kwa sababu lau tutanasibisha kuzuka kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana kile kitendo Mwenyezi Mungu ilikuwa hakiko kwake yeye, kisha kikafanyaje? Kikatengezeka. Na ndipo wanapoizungumza Qur'ani, huizungumza Qur'ani wakisema kwamba ni kalamullahi qadimun azali, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tango ya kitambo ya milele. Unzila ala Muhammad biwasitati amini alwahi Jibril alayhi salam, ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad kupitia kwa Sayyidina Jibril alayhi salam. Ikiwa tumeelewa kwamba anachokifanya Mwenyezi Mungu ama matendo yake si haditha, na Mwenyezi Mungu ni qadim, na tayari ameeleza katika aya wazi ya kwamba yeye wamswalia nani? Yamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Suala ni alianza lini kumswalia? Huwezi kusema kwamba alianza baada ya kuzaa mtume, itakuwa kitendo cha Mwenyezi Mungu ni hadith. Hii ni aya ya kwanza ambayo tuliipanua katika darsa iliyopita. Aya ya pili ambayo tulizungumza ni aya iliyoko katika mwisho mwisho wa Suratul An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufahamisha ndani ya Qur'ani kwa kuwa mitume wote alayhimu salam dini yao ni Uislamu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam atuambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni Muislamu. Ikiwa ni Nabii Allah Yusuf alayhi salam katika dua zake ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu asema akiomba tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Ikiwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam barua alompelekea Balqis yazungumzia Uislamu, innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Balqis mwenyewe alipokwenda kwa Nabii Allah Suleiman akisema wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Ala kulli hal ni kwamba ukitondoa ayati za Qur'ani yatuonyesha wazi kwamba mitume wote alayhi salam walikuwa dini yao ni Uislamu. Ikiwa tumeelewa hilo, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad, sema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio mwanzo katika Waislamu. Sasa Waislamu wapi? Kuanza kwa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali? La, wa ana awwalul muslimin ala al-itlaq, ya kuwa mitume wote waliotangulia kwamba dini yao ilikuwa ni ya Uislamu. Aya ya tatu ambayo nakumbuka tulizungumza ni aya iliyoko katika suratu Ali Imran, ambayo leo pia tutaigusia aya hiyo ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka kwa Adam alayhi salam mpaka kufika kwa Nabii Allah Isa alayhi salam ilikuwa hapatiwi utume mtume yoyote ila Mwenyezi Mungu akimwapisha, waapa wewe wakiri ya kuwa leo Muhammad apatikana wakati wako hunu, uko tayari kumwamini na uko tayari kumnusuru, umelikiri hilo, umetukua ahadi kwangu mimi. Wote wakasema qalu aqrarna, qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Hayo ni baadhi ya mazungumzo ama ni baadhi ya adilla ambazo tulizungumza kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kabla an-nabiyyin, kabla ya mitumi, wa kabla khalqi ayi shay'in, kabla ya kuumbwa chochote. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tuligusia tukasema ya kuwa baada ya adilla hizi ayati katika Qur'ani, miongoni mwao ikiwa ni aya ya kwanza katika Suratul Rahman, ama aya za kwanza katika Suratul Rahman, Ar-Rahman 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Mwanzo 'allama al-Qur'an kisha khalaqa al-insan. Ilikuwa mwanzo khalaqa al-insan kisha 'allama al-Qur'an, Lakini kutaka kutujulisha kwamba Qur'ani yenyewe ya kitambo na mtume mwenyewe ni wa kitambo, kabla hakujaumbwa chochote ndio akaanza Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, kisha ndio akaanza process ya kumuumba Nabii Allahi Adam alayhi salam. Katika nukta ya pili tulizungumza ya kuwa ahadith ambazo zathibitisha na mtume alayhi salatu wasalam ya mwenyewe akizungumza ya kuwa yeye ni wa kwanza, pana ahadithi ndani yake ni sahiha, hazina wasiwasi. Pana ahadithi hasana, pana na ahadithi dhaifa. Walakin pasina taayid ayi hadith, pasina kuitilia nguvu hadithi yoyote. Tukasema hapa ni lazima tuelewe kitu kimoja katika ilmu alhadith. Katika ilmu ya hadithi, ahadithi zote za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hazitoki katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, hadithi itakuwa ni yenye kutilia nguvu aya katika Qur'ani, yani hadithi ambayo waita ni muakida, sunna muakida, sunna yenye kutilia nguvu ma warada fil Qur'an, yaliyopokewa katika Qur'ani. Qur'ani yatuambia wa aqimu salata wa atu zakah, sio? Tayib, Qur'ani yatuambia ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sasa hadithi ikaja alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri. Hadithi hii ni yatuambia kwamba jilazimisheni kusema ukweli, ukweli wampelekea mtu katika wema, mpaka mwisho wa hadithi. Utaambiwa hadithi hii ni muakida ma warada fil Qur'an, ni hadithi ambayo imetilia nguvu yale ambayo yamepokewa katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yatuambia tuwe wa kweli. Si hadithi ambayo imekuja imebuni maudhui fulani, ama ni hadithi ambayo imekuja ikaweka sheria fulani. Tayib. Sehemu ya pili, hadithi yoyote haitoki kwa kuwa ni mubayina, yabainisha yaliyoelezwa kwa jumla ndani ya Qur'ani. Qur'ani yatuambia mfano katika ayat, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara. Ukisonga katika aya Mwenyezi Mungu akisema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Zunguka Qur'ani mzima hutopata imetajwa. Sasa ukapata hadithi yazungumza kwamba ni thalathatun sard wa wahidun fard, amma thalathatun sard fa dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram, wa amma wahidun fard fa rajabun shahrullahi al-asab, kwamba miezi minne mitukufu, mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake, ama mitatu ambayo imefuatana ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na mmoja ambao uko peke yake ni Rajab. Hadithi hii ni waambiwa ni hadithi mubayina ambayo imebainisha yaliyoelezwa kwa jumla katika Qur'an. Sehemu ya tatu ya hadithi ni hadithi ambazo zazungumzia masail ambao ukitizama masail kama yale hayako katika Qur'ani. Hadithi ile ama sunna ile waambiwa katika kigawanyo cha hadithi ni muassila. Muassila ama muassisa, hadithi ambayo imekuja ikaweka asili ama ikaweka msingi ya sheria fulani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amwambia alimamu Ali ibn Abi Talib katika amu Khaybar, mwaka wa kuftahiwa Khaybar, ama katika mwaka wa fathi Makka, ala ikhtilaf, kwa tofauti ya mapokezi, nenda ukatangaze kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mungu na mtume wake ameharamisha kuliwa punda wa mjini na nikaha ya mutaa. Ukitizama hadithi ile hupati pana aya ambayo imeharamisha. Kwa hivyo hadithi ile mfano wake itaambiwa kwamba hadithi hii ni muasila ama muasisa, hadithi ambayo imekuja kuweka asili. Ikiwa tumeelewa sehemu hizi tatu ya kuwa pana hadithi muakida, muasisa ama muasila ama mubayina, sehemu tatu. Ahadithi ambazo zazungumzia awaliyatu Rasulillah, kutangulia ama umwanzo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa yeye ni wa kwanza kabla ya kuumbwa chochote, ni ahadith ambazo zaingia katika kigawanyo cha muakida, kutilia nguvu yaliyoelezwa ndani ya Qur'an. Tayib, tumeshika hapo. Yani ahadith ambazo zazungumzia umwanzo ama kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Ni ahadith ambazo zatilia nguvu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani. Tumeshika? Ikiwa tukubaliana kwamba ni ahadithi ambazo zatilia nguvu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani, rudi kwa ulama wa hadithi. Ukiwauliza, je, hadithi ambayo yatilia nguvu yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani lazima tuijue sanadi yake ama siha yake ama dhaifa ama sahihi? Utakwambia la hasha. Hakuna alim yoyote wa hadithi ambaye akwambia ya kuwa hadithi ambayo ni muakida lazima iwe sahihi. La. Muakida yatilia nguvu iwe sahihi ya kazi gani? Maneno yenyewe sahihi yameelezwa ndani ya Qur'an. Yaani hadithi ambayo inaniambia wewe swali na utoe zaka, utaniambia hadithi hiyo la la la, hiyo haifai kutolea hujja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi dhaifu. Le, aqimu salata wa atu zaka imeelezwa ndani ya Qur'an, sio? Sasa madamu imeelezwa ndani ya Qur'an aqimu salata wa atu zakata, hadithi ikaja inshallah isiyo dhaifu, iwe maudhui khasa. Ni mtu amekwenda akaitunga tunga akaiweka ni hadithi. La haja lana, hatuna haja ya kutafuta sanadi yake madamu masaili yenyewe yameelezwa ndani ya Qur'an. Na ndiyo katika maudhui haya ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam huwa al-awwal, yeye ndiye wa kwanza kabla khalqi ayi shay, kabla ya kuumbwa chochote. Ama huwa al-awwal kabla khalqi Adam, yeye ndiye wa kwanza kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam. Hatuhitaji kutizama hadithi zake ni sahihi ama ni dhaifu, kwa sababu masaili yenyewe yamezungumzwa ndani ya Qur'an. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema Muhammad kwamba na mimi ndiye Muislamu wa kwanza, awwalul muslimin. Awwalul muslimin haikusudiwi aliyeslimu kwanza katika wanaume wazee ni Sayyidina Abubakar, aliyeslimu wa kwanza katika vijana mabarobaro ni Sayyidina Ali, aliyeslimu wa kwanza katika watumwa ni Sayyidina Bilal, aliyeslimu wa kwanza katika wanawake ni Sayyida Khadija bint la hasha wakal. Haikusudiwi kwamba mtume ndiye wa kwanza wao, a yakusudiwa mtume ndiye wa Muislamu wa kwanza, kwa kuwa dini yo mitume wote waliokuja kufanya da'wa wote dini yao ilikuwa ni Uislamu. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Sasa kwa hivyo wote Waislamu, naam, wote Waislamu. Kwa hivyo mtume aambiwa qul wa ana awwalul muslimin la ghubara fihi, hakuna vumbi. Haya ni kwa kifupi ambayo tulizungumza. Tukiendeleza maudhui hayo leo, tuzungumze baadhi ya mifano ambayo twaishi nao. Umeona wewe barabarani, barabara moja imefungwa, traffic wamesimama, gari za huko zimesimamishwa na huko zimesimamishwa, na umeona mlolongo wa magari yameanza kule kutoka Ikulu katika nyumba ya rais. Tuko katika nyumba ya rais. Utatoa natija gani katika zile barabara zilizofungwa na kule kuna magari yamepangana nje? Huwa kuna mtu gani yuaja? Naam, kuna mtu rais, sio? Kwa hivyo yuko tayari ametangulia kule, asubiriwa apite ile barabara, atandikiwe red carpet. Rudi katika suratu Ali Imran aya ya 81, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza kwa kuwa yeye alichukua ahadi kwa mitume alayhi salam, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Yani wewe Adam ama wewe Nuh, kabla sijakupatia utume, elewa ya kuwa kuna mtu aitwa Muhammad ibn Abdullah. Huyu leo nitamdhihirisha wakati wako, uko tayari kumwamini na uko tayari kumnusuru. Shahada hiyo achukua kwa mitume Wote alayhimu salam. Shahada hiyo achukua kwa mitume wote na wote wakakubali. Bimaana lau kungelitokea mmoja akatae, ina maana hata ule utume pia Mwenyezi Mungu angalimuondoshea. Qala aqrartum, mumelikiri hilo, mumelikubali. Wa akhadtum ala dhalikum isri, mumetukua ufungeto kwangu mimi, bimaana mmechukua ahadi kwa hilo ya kuwa lau huyo Muhammad ambaye tayari ashawatangulia namdhihirisha wakati wako wewe Nuh, ama wakati wako wewe Musa, ama wakati wako wewe Isa, ama wakati wako wewe Ibrahim, ama. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, wakasema tumekiri. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, Mwenyezi Mungu asema shuhudieni na mimi nashuhudia pamoja na nyinyi. Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi. Lau ingelikuwa hajawatangulia, ingelikuwa la maana, hakuna maana Mwenyezi Mungu achukue ahadi kwa wao na awashuhudishe. Tukirudi katika masala ya mithaq, masala ya kuchukua ahadi, pana ahadi sampuli mbili ambazo zimezungumzwa ndani ya Qur'an. Pana ahadi ya mitume alayhi salam kuchukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wako tayari lau Muhammad adhihiri wakati wao, kwa mmoja katika wao yuko tayari kumnusuru na yuko tayari kumwamini na yuko tayari kumfuata. Hii ni ahadi moja. Pili, pana ahadi ambayo ilichukuliwa sisi sote tulitolewa katika mgongo wa Abul Bashar, Nabii Allahi Adam alayhi salam. Nabii Allahi Adam alayhi salam, Abul Bashar, masaili ambayo yameelezwa katika Suratul A'raf aya ya 172, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Nabii Allah Adam alayhi salam, hadithi zinavyoeleza ni kwamba baada Mwenyezi Mungu kumuumba alitoa arwahi zote, yani mimi, wewe, waliokuja kabla yetu sisi, watakaokuja baada yetu sisi, ila qiyami saa, sote Mwenyezi Mungu alitukusanya mbele yake. Akauliza swala hili, alastu bi rabbikum, mimi si ndiye Mola wenu? Hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambie kukapatikana gurupu mbili katika jibu la kwanza. Katika jibu la kwanza kukapatikana gurupu mbili. Tuliposema sote kumwambia Mwenyezi Mungu bala, kwani wewe ndiye Mola wetu, Mwenyezi Mungu alitoa amri, hadithi inavyozungumza ya kwamba madamu mmekiri kwamba mimi ndiye Mola wenu, mimi ndiye mlezi wenu, mimi ndiye muumba wenu, basi sujuduni. Asema Bwana Mtume Muhammad, ukapatikana grupu mbili. Pana grupu ambalo pale pale likatekeleza sijida, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Pana grupu lilitekeleza ile amri wakasujudu. Pana grupu ya pili wakakataa kusujudu. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa tena amri kwa mara ya pili, nyinyi mumekiri kwamba mimi ndiye Mola wenu, basi sujuduni, nisujudieni mimi Mola wenu niliyewaumba. Kwa amri hii ya pili kukapatikana grupu ngapi? Grupu nne. Kukapatikana grupu nne. Yani amri ya kwanza ilipotoka kwamba tekelezeni sijida, kukapatikana grupu mbili. Grupu ya kwanza ilisujudu, grupu moja ikakataa kusujudu. Ilipotoka amri mara ya pili kukapatikana grupu ngapi? Nne. Bimaana ile grupu ya kwanza ile sujudu iligawanyika mara mbili, na hii grupu ya pili ambayo ilikataa kusujudu pia iligawanyika mara mbili, zikawa grupu ngapi? Nne. Wale waliosujudu mara ya kwanza, pana wale ambao walisema madamu sisi mara ya kwanza tumesujudu na mara ya pili pia ni lazima tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, wakasujudu. Baadhi yao wakasema la, sisi madamu tumesujudu mara ya kwanza, mara ya pili hatuto sujudu. Kwa hivyo mara ya pili wakasita. Ile grupu ya pili ambayo ilikataa kusujudu, baadhi yao walijuta, sema do, sisi mara ya kwanza Mola wetu ametuamrisha tusujudu, hatukusujudu, hebu hii mara pili na sisi tusikose, tutekeleze amri. Baadhi yao wakasujudu. Wengine wakachukua msimamo wakasema la, Sisi madamu mara ya kwanza hatukusujudu na mara ya pili pia hatusujudu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kubainisha hayo akasema wale waliosujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao huzaliwa katika Uislamu na wakafariki katika Uislamu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Tayib, wale ambao walisujudu mara ya kwanza, mara ya pili wakakataa kusujudu, waliyadhu billah, ni wale ambao huzawa hali ya kuwa ni Waislamu wakaondoka katika mila isiyokuwa ya Uislamu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Yani waingia katika mawimbi ya kidunia, afkari zikabadilika, wakaingia katika kufru, ikawa hatima yao waondoka hali ya kuwa si katika mila ya Kiislamu. Ndio wale ambao walisujudu mara ya kwanza, mara ya pili wakakataa kusujudu. Wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza wakasujudu mara ya pili ni wale ambao wazaliwa hali ya kuwa si Waislamu, lakini wakiondoka duniani huondoka na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huondoka na hatima njema, yani huondoka hali ya kuwa ni Waislamu. Wale ambao walikataa kusujudu mara ya kwanza na mara ya pili ni wale ambao wazawa hali ya kuwa si Waislamu na waondoka duniani si Waislamu, waliyadhu billah. Hii ni mithaq, ni ahadi moja katika ahadi mbili. Ahadi ya kwanza ni ahadi ya mitume kumwamini Bwana Mtume Muhammad na kuwa wako tayari kumnusuru. Ahadi ya pili ni ahadi ya viumbe wote, arwahi zote, sote tulishuhudishwa. Tayib, malengo ya kueleza haya ni yapi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sema kwamba sala yangu na ibada yangu na kila kitu changu lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, haihusiki kwa mitume peke yake kwamba mimi ndio wa kwanza katika Waislamu, haihusiki kwa mitume peke yao, bal ni jamiul arwah, ni roho zote. Mosi. Pili, Mwenyezi Mungu kushuhudisha ya kwamba mimi ndiye Mola, bimaana aminini ya kwamba la ilaha illa Allah. Haikamiliki imani ya mtu yoyote ambaye atasema la ilaha illa Allah illa kukamilisha upande wa pili kusema Muhammadun Rasulullah. Tayib, ina maana wale ambao waliamua kufuata haki hawakuondoka illa baada ya kwamba wameamini kwamba hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na wakakiri ya kuwa Muhammad ni Rasulullah. Na hayo ndiyo yale unayoyasoma ya kuwa Nabii Allah Adam alayhi salam baada ya kufanya aliyoyafanya alinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko akimwambia Mwenyezi Mungu bihaqi Muhammadin illa ghafarta li, kwa haki ya Muhammad illa utanisamehe makosa yangu. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Wa kaifa arafta Muhammadan, vipi umemjua Muhammad ya Adam? Asema raaitu fi qawaimil arshi maktubu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nimeona katika matendeo ya arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, nikajua kwa kuwa ni kiumbe bora kuliko viumbe wote na amewatangulia wote, kwa sababu usingelimkusanya katika jina lako ila ni kwamba umemchagua. Amwambia walaula Muhammad lama khalaqtuk, na lau si Muhammad singelikuumba. Na haya maudhui mengine, yani lau si Muhammad hatungeliumbwa kivipi? Pana uketo, pana undani, hayo tuyawache. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ndiyo tuliyoyasoma mwanzo kuyathibitisha haya katika shairi za Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ambao ni hadithi, ni shairi alizozizungumza Sayyidina al-Abbas, ambao waitia moja kwa moja katika hadithi kwa sababu yamepokewa katika hadithi, ambao wenyewe ulama mfano Al-Hafidh Ibn Hajar asema ni hadithun hasan kama alivyopokea al-Imam Suyuti. Sayyidina al-Abbas, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, iwarudi kutoka katika vita vya Tabuk, iwarudi kutoka katika vita vya Tabuk. Atokaye kwenye vita hupumbazwa kwa kuondoshewa huzni, ama ni kwa kusomewa maulid ama kwa kusomewa shiri.
Kuonesha kwamba haya ni mambo ya muhimu. Bimaana unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sina shaka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muhammad, hey Muhammad, kwa sababu yeye ndio wa kwanza. Kuntu awwala an-nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Sayyidina al-Abbas amwambia ya Rasulullah, idhan li an amtadihaka, nipe ruhusa nikusifu ya Rasulullah mbele ya Bwana Mtume Muhammad, mbele ya masahaba wasiopungua 70,000, bimaana hakuna ambaye amefanya kama hilo mpaka wa leo, mbele za Mtume, mbele ya masahaba 70,000, katika baadhi ya mapokezi mbele ya masahaba 40,000, katika baadhi ya mapokezi mbele ya masahaba 30,000. Itakavyokuwa ni maulufu ya masahaba kutoka katika vita vya Tabuk. Tayib, haya, qul la yufdhi Allahu fak, sema ya Abbas, Mwenyezi Mungu hatolikhizi kanwa lako, bimaana Mwenyezi Mungu hatoliharibu kanwa lako. Wenyewe watuambia ulama, Saidina Abbas baada ya kuyasema haya ambayo tutayasoma tena leo, aliishi miaka 80 na yani umri wake ulikuwa mrefu, hakuwahi kung'oa jino hata moja. Nasema kwa baraka ya yale nyimbo ama zile kasida ama zile shairi alizoziimba mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akimwambia Rasulullah, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu. Min qabliha ay qabla khalqi nafsi Adam, kwa sababu nafsi ni muannath. Min qabliha, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam, ama min qabliha, kabla ya kuumba ardhi. Tibta, wewe mtume ulikuwa mzuri. Hal yatibu ghairu mawjud, yani huwa kizuri kitu ambacho kwamba hakiko ghair maaqul. Kif min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa Adam, kabla ya kuumbwa ardhi ulikuwa mzuri, bi maana ulikuwa uko. Sasa Saidina al-Abbas ameyapata wapi haya mpaka mwambie Bwana Mtume Muhammad min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa Adam ulikuwa mzuri. Fi dhilali, ukiwa katika vivuli vya peponi. Wa fi mustawda'in, sehemu zinazowekwa amana. Haithu yukhsafu alwaraqu, pale panapotondolewa majani ya peponi, bimaana watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Nabii Allah Adam na ummuna Hawa alayhima salam walipofanya kufanya, Mwenyezi Mungu atuambia watafiqa yakhsifani alayhima min wakawa watondoe yale majani ya peponi kutaka kujistiri, sio? Sasa Saidina al-Abbas ni kwamba aliisoma aya hii ni watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, alielewa ya kuwa tauba ya Adam alayhi salam haikupatikana ila baada ya Adam kupitia kwa nani? Kwa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Tayib, ni kwamba Saidina al-Abbas alisoma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Ar-Rahmanu khalaqal Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insan. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, amefanya nini? Naam, khalaqa al-insan? La, mwanzo allama al-Qur'an. Kaifa allama al-Qur'an kisha khalaqa al-insan? Kutaka kuthibitisha kwamba wa kwanza ni Muhammad kisha ndio kuumbwa nani? Adam alayhi salam. Sasa mfano wa hizo katika ayati zile ambazo kwamba tulizungumza wiki jana, Sayyidina al-Abbas alizielewa sana, ndio akajasiri kumwambia Bwana Mtume Muhammad, min qabliha tibta fi dhilali, kabla ya kuumbwa Adam ulikuwa mzuri ya Rasulullah, katika vivuli vya peponi, wa fi mustawda'in, na katika sehemu zinazowekwa amana, haithu yukhsafu alwaraqu, sehemu wakati palipokuwa patondolewa majani ya peponi. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada, kisha ukashuka katika ardhi hini. Yani albilada hapa amekusudia ardhi, eh? Thumma habatta albilada, ametoa wapi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qulna habitu minha jamia, tukawaambia Adam na Hawa shukeni. Sayyidina al-Abbas amwambia Bwana Mtume Muhammad, thumma habatta albilada, kisha ukashuka katika ardhi. La basharun anta wala mudghatun wala alaqu, Wakati hono wewe hujakuwa ni mtu kwamba ni mwili umetokeza, la, hatuzungumzi ni mwili, tuzungumza nuraniyatul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Thumma habatta albilad la basharun anta, si mtu wala nutfatun wala si tono la manii wakati hono wewe, wala alaqu wala si pande la nyama. Bal thumma habatta albilada, thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun, si pande la damu, si pande la nyama, wala alaqu wala si pande la damu. Bal nutfatun, bal ni tono la manii. Tarkabu safina, ukipanda jahazi ya Nabii Allahi Nuh alayhi salam. Waqad aljama nasran wa ahlahu algharaq, na imewafunga midomo ile gharqa iliyoshuka Nasra, yule sanamu aliyokuwa akiabudiwa na watu wa Nabii Allahi Nuh alayhi salam. Waqalu la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, masanamu watano, sio? Hao wote Sayyidina Abbas awataja, mwambia Mtume, wakati hono wewe ile gharka ikiteremka katika jahazi ya Nabii Allah Nuh, uliosababisha kuokoka ni wewe. Thumma habatta albilada, thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina waqad aljama nasran wa ahlahu algharaq. Aendelee kumwambia, akimwambia waradta nara alkhalili muktataman fi sulbihi anta kaifa yahtariqu, uliupita moto aliotiwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, fi sulbihi anta, katika mgongo wake Ibrahim ulikuwa wewe Muhammad. Kaifa yahtariqu, vipi Ibrahim atateketea? Bimaana Mwenyezi Mungu alipowaambia moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, Sayyidina al-Abbas katika uelewa wake amwambia sababu ya msingi kule kutochomeka Nabii Allah Ibrahim ni kwamba wewe Muhammad ulikuwa katika mgongo wake. Sasa hadith hasan la ghubara fi, haina vumbi, ulama wameithibitisha, hatuna haja ya hadithi madamu tuna ayat qur'aniyya yatueleze hayo, intahat almas'ala. Tayib, kwa hivyo mithaqi mbili. Ukija katika adilla ambazo zazungumzwa na ulama ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika adilla ambazo zazungumzwa kwamba alitangulia ndio wa kwanza wao katika mapokezi ya Sayyidina Jabir kwamba kuntu awwala an-nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th, ama inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nuri. Waeleza kwamba Mola subhanahu wa ta'ala alizieleza sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika Taurati na Injili, na hakueleza sifa za Muhammad peke yake, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizizungumza na sifa za wafuasi wa Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani alizungumza sifa za Bwana Mtume Muhammad na sifa za masahaba, yani sifa za wafuasi wake. Tayib, katika Suratul Baqara aya ya 146 Mwenyezi Mungu asema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapatia kitabu bimaana Taurati na Injili, ya'rifunahu, wamjua Muhammad, kama ya'rifuna abna'ahum, kama wanavyowajua wana wao, watoto wao, vijana wao. Wa inna fariqan minhum, na kipote katika wao, la yaktumuna alhaqa, waficha haki, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wajua wazi kwamba huyu ndiye yule tuliyomsoma. Katika Suratul Baqara aya 89 Mwenyezi Mungu akisema walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma jaahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala alkafirin. Alipowajia wao yule ambaye walimjua kabla ya hapo walimkanusha, fala'natullahi 'ala alkafirin. Na kabla ya kuwajia walikuwa wakijua utukufu wake, wakijua sifa zake, wakijua umuhimu wake, wakijua kazi zake, wakimjua kuliko kuwajua watoto wao. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warda, siku hiyo ameketi na Ka'b al-Ahbar. Ka'b al-Ahbar ni mmoja katika Mayahudi waliokuweko wakati wa Bwana Mtume Muhammad, aliingia katika Uislamu.
Kamuuliza Ka'b al-Ahbar, akuntum ta'rifuna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa risalatihi wa awsafi? Sayyidina Umar amuuliza Ka'b al-Ahbar, mlikuwa mkimjua Muhammad nyinyi sifa zake na risala yake na sifa zake? Faqala Ka'b al-Ahbar amjibu Sayyidina Umar akamwambia, a'rifuhu kama arifati li ibni, namjua Muhammad kama ninavyomjua mtoto wangu. Wa ma'rifati li Muhammadin ashad, na kumjua mimi Muhammad ni zaidi kuliko hata kumjua mtoto wangu. Watuambia ulama, Ka'b al-Ahbar alilisema hilo kwamba mimi namjua zaidi Muhammad kuliko kumjua mtoto wangu, kwa sababu uhakika wa mtoto wangu anayeujua ni nani? Ha? Nani? Mamake, sio? Uhakika wa mtoto wangu anayejua mamake. Lakini ama Muhammad sina shaka na yeye, kwa sababu nimeelezewa na maneno kutoka nazala minas sama, maneno yaliyoteremshwa kutoka mbinguni katika Taurati na Injili. An-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurati wal-Injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Suratul A'raf aya 157. Sasa walipokuwa wamjua mtume na sifa zake na risala yake, katika mapambano yaliyokuweko wao walikuwa wakipiga magoti, kama vitabu vya tafsiri vinavyotuelezea, walikuwa wakipiga magoti, ya Rab bihaqi an-nabiyil mursal, kwa haki ya huyo mtume utakaye mdhihirisha akhiru zaman, twakuomba ila utatupatia ushindi katika mapambano haya. Ndio maana wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka kupatiwa ushindi wakitawassal na nani? Na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si mtume peke yake walimjua sifa zake kwa kuwa ametangulia kuelezwa, bal na wafuasi wake masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Mfano sifa za Sayyidina Umar, yani sifa za masahaba walizipata, yani sifa za Waislamu. Muhammadur Rasulullah, mwisho wa suratu Muhammad, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil. Yani sifa zao hao wafuasi wa Muhammad fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat, mpaka mwisho wa maelezo kuthibitisha hayo kwamba mpaka sifa pia za wafuasi wa Muhammad zilikuweko. Ukirudi katika tukio la fathu Bait al-Maqdis, kufutahiwa Bait al-Maqdis wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Mayahudi walikanyagwa na Warom katika miaka hiyo, wakatolewa katika Baitul Maqdis, yani ikawa ile Filastini na Baitul Maqdis al-Quds Sharif hawana tamu nao, bimaana hawana raha kwa ukorofi waliofanya wa kumuua Nabii Allah Zakaria alayhi salam, kwa ukorofi wa kumuua Nabii Allah Yahya alayhi salam, na ukorofi wa madai ya kwamba wamemuua Nabii Allah Isa. Hawa ni mitume watatu waliokuweko wakati mmoja, Zakaria an-nabi, Yahya an-nabi, Isa an-nabi alayhim wa ala nabiyina as-salatu wasalam. Nabii Allah Zakaria walimuua katikati ya mti, waliupasua ule mti wakampasua vipande viwili. Nabii Allah Yahya walimpeleka mwanamke hawara akimwambia mmoja katika wao, ukitaka kunioa mimi mahari yangu niuletee kichwa cha Yahya katika tasa la sinia katika tasa la dhahabu. Wakaenda wakamchinja Nabii Allah Yahya, wakamletea yule mwanamke kichwa cha Nabii Allah Yahya. Nabii Allah Isa walipokuwa watakumuua, Mwenyezi Mungu mwenyewe barafa'ahu Allahu ilayhi. Kwa ukorofi hono Mwenyezi Mungu aliwatolea watu wakawakanyaga, bimaana wakawanyanyasa Mayahudi makabila matatu, Bani Quraidha, Bani al-Mustaliq, Bani Qainuqa, ikawa wahama watoka Al-Quds wakashukia katika sehemu inayoitwa Yathriba.
Yathriba ni wapi? Yathriba ni Madina. Mwanzo ikiitwa Yathriba, kisha ikaitwa Taiba, kisha ikaitwa Madinatul Munawwara. Yathriba kabla ya kukanyaga ardhi hiyo babake Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Alipokanyaga babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kwenda kuwafanyia ziara, kuwatembelea akhwalihi Bani Najjari, sio? Ikabadilishwa jina ikaitwa Taiba. Alipokanyaga Bwana Mtume Muhammad ikaitwa Madinatul Munawwara. Mtume akisema almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, Madina ni bora kwa wao leo watu waelewa. Sasa Mayahudi wakaona washukie katika mji wa Madina. Tayib, wakaishi katika mji wa Madina, wakapata nafasi tena ya kwenda kuivamia Baitul Maqdis. Naam, Bwana Mtume Muhammad kabla hajaondoka duniani aliliandaa jeshi la Sayyidina Usama ibn Zaid. Sayyidina Usama kabla hajakwenda kutekeleza muhimma ya kuikomboa Baitul Maqdis, kuitoa katika mikono ya Mayahudi, Bwana Mtume Muhammad akafariki dunia, ikawa hawezi kwenda. Sayyidina Abubakar kushika khilafa, ikawa hawezi kuendeleza yaliyopangwa na Mtume kwa sababu pana matukio yametokea, pana watu wameritadi kwa kudai ni mitumi, pana watu wameritadi kwa kuwafuata hao mitumi wa urongo, pana watu wameritadi kwa kukataa moja katika nguzo za Uislamu kwamba si katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar ikawa hakupata umakinifu wa kwenda kuikomboa Baitul Maqdis. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warda, Sayyidina Umar amepata nafasi ya kwenda kuikomboa Baitul Maqdis, amempeleka Sayyidina Khalid ibn al-Walid, Sayyidina Amr ibn al-Asi, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas, Shurahbil ibn Hasan ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Yani wale makomanda muhimu katika Uislamu wote aliwakusanya kwa majeshi, kila mmoja na aongoza jeshi lake kwenda kufutahi Baitul Maqdis. Walipofika kule, baada ya kumaliza mapambano, Mayahudi wakawa wameshindwa. Mayahudi sasa istislam, kusalimisha funguo za Baitul Maqdis, asema hatuwapatii ila mutuletee amiri wenu. Kukapelekwa salamu kwa Sayyidina Umar katika mji wa Madina. Sayyidina Umar akawa amefuatana yeye na mtumishi wake, kipando kimoja, wakawekeana zamo kwamba wakati utapanda wewe, wakati utapanda mimi, wakati utapanda wewe, wakati utapanda mimi. Ilipofika kuingia Baitul Maqdis, ikawa ni wakati wa Sayyidina Umar kushuka, ule mfanyikazi apande, na kulikuwa kumenyesha mvua, ardhi matope. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ushie kamba yamvuta kipando kile, yule mfanyikazi yuko juu yake. Sayyidina Saad atizama, muona yule si Sayyidina Umar ndiye avuta kamba, akamwendea mbio, ambaye ya Amir al-Mu'minin, panda wewe, hunu ni wakati wa izzi. Yani panda wewe bwana, hao jamaa watakuwa na vipi? Amir al-Mu'minin ufanya watu ni manne makonvoi, sio ha konne convoy, magari yamepangana, red carpet nini, wewe mshike kamba ya. Akamwambia maneno maarufu ambayo yafaa yaandikwe katika kwa wino wa dhahabu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametukuza kwa Uislamu. Famahama ibtaghaina al'izzata min ghairihi adhallana Allah, tukitaka ushindi kwa jambo lingine Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. La hakadha tunalu al'izza ya Aba Ubaida, ni Aba Ubaida si Saad ibn Abi Waqas eh? La hakadha tunalu al'izza ya Aba Ubaida, yani ushindi haupatikani namna hii ni ya Aba Ubaida. Sayyidina Abi Ubaida arudi kwa Mayahudi. Muhimu ni hapa ndio mahalu shahid, kwamba si Muhammad peke yake ameeleza sifa zake sallallahu alaihi wasallam katika Torati na Injili kwa kuwa ametangulia, bali na sifa za wafuasi wake pia. Sayyidina Abu Ubaida arudi awasikia Mayahudi wasema huwa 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 huwa, yani tafsiri yake yeye ndiye ndiye yeye ndiye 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 haswa ndiye haswa. Amba huwa man, yeye nani? Asema alladhi yaqbidhu almafatih, yule ambaye kwamba tumemsoma atakayekuchukua funguo za Baitul Maqdis. Auliza kaifa araftumuhu, vipi mmemjua Umar? Asema qara'nahu fi Taurat, tumemsoma katika Taurat. Qamatun tawila wa thawbun muraqqa, yani tumemsoma katika Taurat, kimo chake kirefu na nguo zake zimetiwa viraka, yani kanzu Saidina Umar ilikuwa viraka tele. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum dhalika mathaluhum fi at-taurati Wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Maisara al-Fajri radhiyallahu anhu, Sayyidina Maisara amuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mata kunta nabiyya, wewe ya Rasulullah ulikuwa lini mtume? Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Faajab, akajibu akisema wa Adamu baina ruhi wal jasad, yani kuntu nabiyan, mimi nilikuwa tayari ni mtume na Adam bado yuwasinganywa dongo lake. Sayyidina Maisara al-Fajri amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata kunta nabiyan ya Rasulullah, lini ulikuwa mtume ya Rasulullah? Mtume amwambia kuntu nabiyan wa Adamu baina ruhi wal jasad. Sayyidina Adam alayhi salam yuko baina ya roho na mwili. Katika mapokezi wa Adam la munjadilun fi tinati, Sayyidina Adam bado dongo lake la singanywa, yani dongo lake la kando latengezwa, kutengezwa mkono, kutengezwa mkono, kutengezwa kichwa, fufu lile bado dongo lake la kusanywa kabla hajatoa roho, tayari kuntu nabiyan. Katika mapokezi wa Adam baina tini wal ma, mimi nilikuwa tayari ni mtume na Adam yuko baina ya udongo na maji, bimaana maji ile ikhtilat, kuchanganywa lile dongo lake. Katika hadithi ya al-Imam al-Hussein ama al-Imam al-Hasan an abihi an jaddihi anna Rasul sallam qala kuntu nabiyan qabla khalqi Adam bi 14,000 am, kwa miaka 14,000, 14,000 am, nilikuwa tayari mimi ni mtume kabla ya Adam kwa miaka 14,000. Kwa hivyo tukisoma Sayyidina Jabir akiambiwa kuntu awwalan nabiyina fil khalq, ama inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Na Sayyidina Jabir amuuliza Mtume, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, nipe habari kuhusu kitu cha kwanza ambacho Mungu amekiumba kabla ya kuumba chochote. Qala ya Jabir inna Allaha khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammad. Tayib, hadith mawdhu, hadith munkar, hadith ambayo kwamba si sahihi. Hadithi ya Sayyidina Maisara al-Fajri ni hadithi ambayo iko katika Hilyatul Awliya cha al-Imam Abu Naim. Hadithi ya Sayyidina Maisara ni hadithi ambayo imepokewa na Sayyidina Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban. Pana wengine wakaambiwa sahihi Ibn Hibban hawatibiki. Haya, hadithi ya Sayyidina Maisara al-Fajri ameisahihisha al-Albani. Yani al-Albani amesema kwamba ni hadithi sahihi, rudi katika Sahihul Jami' hadithi ya rakmu 4581, Sahihul Jami', al-Albani asema ni hadithun sahih. Yani Mtume sallam asema kuntu nabiyan wa Adamu baina ruhi wal jasad, mimi nilikuwa tayari ni mtume na Adam baina roho na mwili. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumalizia tuzungumze kisa cha Sayyidina Abdullah ibn Salam. Sayyidina Abdullah ibn Salam ni mmoja katika Mayahudi. Kwa kuwa walimjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla Sayyidina Abdullah ibn Salam alikuja, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, mimi nakiri Rasulullah kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, na nakiri kwa moyo kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaingia katika Uislamu. Kisha Sayyidina Abdullah ibn Salam akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ya Rasulullah innal yahuda. Sayyidina Abdullah ibn Salam amwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah innal yahuda qaumun buhtun, ya Rasulullah, Mayahudi ni watu wa kuzua, ni watu wa iftira. In alimu biislami, wakijua kwamba nimeingia katika Uislamu, kabla an tasalahum, kabla hujawauliza, bahatuni ama bahatuni, watanizulia mimi, watazua mambo kwangu mimi. Lakini waulize kwanza kuhusu mimi ni nani, wakinipatia ule uzito wangu nilionao kwa wao, kisha uwaambie kwamba mimi ni mtume, kwa sababu hoyo mnayemtegemea Abdullah ibn Salam Amenisoma katika Taurati na Injili kwa kuwa nilikuweko na amejua sifa zangu na amekuwa hana shaka na ameingia katika nini? Katika Uislamu. Yani kutaka kutolea hujja, kumpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam hujja ya kufanya da'wa, kuwafanya Mayahudi hasa pengine wataingia katika Uislamu. Mfanyaje? Ambaye nifiche mimi katika nyumba yako, nyuma ya pazia, uwaite Mayahudi waulize kuhusu mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya. Fajaat alyahud, Mayahudi wakaja. Wadakhala Abdullah albayt, Sayyidina Abdullah bin Salam akaingia katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema kuwauliza, ayu rajulin fikum Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam ni mtu aina gani kwenu nyinyi? Yani ni mtu ana uzito gani? Qalu, Mayahudi wote wakasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, a'lamuna. Yani Abdullah ibn Salam sio alimuna, a'lamuna kwa ismu tafdhil, ni mjuzi zaidi watu sisi. Wabnu a'lamina, na ni mwana ama mtoto wa mjuzi zaidi kwetu sisi. Bimaana yeye katika ujuzi zaidi ana silsila, amepokea kwa babake. Tumeelewana eh? Wa akhyaruna, na ni bora zaidi kwetu sisi. Wabnu akhyarina, na ni mtoto wa mtu bora zaidi kwetu sisi. Kwa hivyo ni mtu ana uzito kwa nyinyi. Naam. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, afara'aytum in aslama Abdullah ibn Salam, muonaje leo Abdullah ibn Salam akaingia katika Uislamu? Qalu a'adhahu Allah min dhalik, Mwenyezi Mungu amli sote Mayahudi tuweze tukakubali kwamba wewe ni mtume, lakini Abdullah ibn Salam la hasha. Fakharaja Abdullah ibn Salam ilayhim, Sayyidina Abdullah ibn Salam akawatokezea kuwathibitishia kwamba huyu ambaye tumemsoma katika Taurati na Injili, ambaye naarifuhu kama arifatina li abnaina wa ashad, huyu ambaye tumjua kama tunavyowajua watoto wetu na zaidi, mimi Abdullah ibn Salam ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nakiri kwa kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na nakiri kwamba huyu bwana ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pale pale Mayahudi pasi na kuona haya tabia mbovu walizonazo, wakabadilisha mazungumzo pale pale, wakasema huyu sisi, ile statement ya kwanza tulikuwa makosa, huyu ni sharruna wabnu sharrina, waqa'u fihi, yani wakaanza kumwambia maneno mabaya. Mwanzo walisema a'lamuna wabnu a'lamina, sema huyu ni ajhaluna wabnu ajhalina, tulikwambia kwamba huyu ni akhyaruna wabnu akhyarina, bali huyu ni asharruna wabnu asharrina. Wakamwambia maneno tele, kwa kuwa sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zimeelezwa katika Taurati na Injili, na Mwenyezi Mungu atuambia yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, ni adilla, ni katika jumla za dalili muthbita zenye kuthibitisha ala taqaddumiyati Muhammad ibn Abdullah, ala awaliyati Muhammad ibn Abdullah, ala anna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad amewatangulia, kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiye wa kwanza, kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ubora asisimame yoyote akadai kwamba yeye ni wa kwanza. Yoyote ambaye atadai kwamba yeye ni wa kwanza, tuambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekutangulia. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyoeleza. Tutakoma hapa leo, ikiwa ni sehemu ya pili katika kuizungumza nukta hii ya kutangulia kwa Bwana Mtume Muhammad ama Rasulullah kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam.